Ndugu zangu, mimi na wenzangu tunakuja kwa kazi chache. Moja, kagua utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, ilani ambayo imebeba ahadi lukuki kwa kipindi cha miaka 5. Tuliahidi mwaka 2020, tunapita nchi nzima kukagua utekelezaji wa yale tuliyoahidi. La pili, tunakuja kuhimiza uhai wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, chama kilichopewa dhamana ya kuongoza nchi. La tatu, tumekuja kusalimiana na kuwatembelea ndugu zetu, kuwajulia hali, kuona mambo kwa uhalisia, sio kwa kuhadisiwa. Hayo ndiyo mambo matatu tuliyokuja kuyafanya. CCM oye! Sisi tukianza kuiga staili ya kulukaluka hivi kama nyani na ngedere, tutakuwa hatujakaa kwenye mstari. Sisi tuna kazi ya kufanya mambo yanayoonekana, hatuna kazi ya kupiga maneno, hatuna kazi ya kupoteza muda. Tuna mambo ambayo tuliwaahidi wa Tanzania, hayo ndiyo yanayotusukuma kukimbizana nchi nzima kuhangaika nayo. Wana CCM, msiwe na wasiwasi. Sisi tuna wajibu ambao tutakuja kuuonyesha huko mbele. Wengine kazi ni rahisi. Yupo mtu hapa yeyote yule hivi kutamka mimi nataka kuwa tajiri ni kazi ngumu? Nani akishatamka hapa anakuwa tajiri? Sasa si matumaini hewa. Watu wanakuja wanawapigia hadithi, unajua wewe leo utakuwa hivi, mbona utamki ukawa? CCM oye! Msiwe na wasiwasi, tuna wajibu. Kazi ya kujenga nchi sio ya lelema, ni kazi kubwa, inataka watu kukaa sawa sawa. Nisikia watu wanazungumza huko katiba, katiba. CCM tunataka katiba bora kuliko mtu mwingine yeyote. CCM oye! Na ndiyo maana chama hiki, Chama cha Mapinduzi, kimempa ridhaa na dhamana mwenyekiti kuanzisha mchakato wa mapitio, kuangalia tunataka katiba itupeleke namna gani, iweje na iandikwaje. Ndiyo kazi tunafanya. Hamjamsikia mwenyekiti wa CCM akitamka? Hamjasikia akisema sasa naangalia mazingira ya kuanzisha mchakato, tuone tuchukue katiba ipi twende nayo. Tuna katiba ya mwaka 77 tumeipitia hapa, imetufikisha leo hapa. Tuna amani, tuna utulivu na nchi inaenda. Kweli si kweli? Lakini sio hapo tu, tumeifanyia mapitio mara kwa mara kutokana na hitajio la wakati. Sasa tunajadili katiba. Wapo watu wanasema unajua ni sisi, ni sisi. Mheshimiwa Rais ameshakaa na timu, kawaambia jamani, nendeni mkachakate mtuambie. Mwaka 2014 tuliendesha mchakato wa katiba. Wapo watu walitoka hivi wakaingia mitini. Uongo kweli? Hatukufika mwishoni. Uongo kweli? Tunalo andiko la katiba inayopendekezwa halijafika mwisho. Lakini leo 2014 mpaka leo ni zaidi ya miaka 9. Tunarudi na kitabu cha miaka 9. Kuna mambo yanatakiwa kupitiwa, tuyaweke yaendane na wakati wa sasa. Miaka 9 iliyopita ukienda Sao ili kuchukua kitalu cha kuvuna ilikuwa ni sawa na leo?
Hapana.
Miaka 9 iliyopita hapo barabara katikati zilikuwa mbili kama leo?
Hapana.
Mambo yamebadilika na mambo yanaenda spidi, si ndio?
Ndio.
Tunataka tuendane na mazingira ya sasa. Ndio maana Mheshimiwa Rais amesema tunajadili tuone tunatokaje hapo kwenda mbele. CCM oye! Nani kama Rais Samia? Kuna mwenye wasiwasi? Sasa kazi ya kusema rais, kazi ya kutenda ni ngumu. Maana nimewapa mfano. Nasema hapa tukisema jamani wote tamkeni, nataka kuwa tajiri, nani anakuwa na hela hapa mfukoni? Lazima uchakate mambo ndio hela inaingia mfukoni. Kwa hiyo hamna maisha ya miujiza. Ukiona mtu anakupa matumaini hewa, nakuja anakwambia unajua kesho mimi nitamaliza tatizo la barabara, nitaweka lami zote. Wakati unaweza ukakuta amepanga hata nyumba anayoishi. Muulize wewe mwenzangu, kama unasema hivyo umeshajifanyia nini? Tuone mabadiliko. Mabadiliko yanaanza na wewe, si ndio? Kama unataka unitengenezee matumaini, mbona wewe mwenyewe utengenezi ya kwako? CCM oye! Asanteni, tutazungumza kesho zaidi. Asanteni.